Kwa jina naitwa Dr. Kiandiko Fredson Liseki. Mimi ni daktari bingwa wa mifupa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, na hapa ni kitengo cha mifupa hospitali ya Temeke. Katika kitengo cha mifupa hospitali ya Temeke tuna huduma zote zinazopatikana hapa haswa kwa masaa 24, lakini huduma hizi zimejigawa katika sehemu tofauti. Tuna huduma ambayo ni kliniki, ambapo mara nyingi kliniki hii ya mifupa inakuwa inafanyika siku za Jumatatu, Jumatano na Alhamisi. Hapa Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini ndani ya masaa 24 tuna madaktari wetu wanaokuwa wako zamu haswa kwa kusubiri, kwa kungojea wagonjwa wanaokuja, haswa kama wamepata ajali, wameumia. Kwa muda wote huu madaktari wanakuwepo hapa masaa 24. Wakija wataonwa, kama atahitaji kulazwa ataenda atalazwa kwa ajili ya kuandaliwa labda kwa ajili ya operation, lakini saa nyingine labda sio operation, aidha ni kuweza kumpumzisha na kuweza kumwangalia kitu gani labda anahitaji kufanyiwa. Saa nyingine tuna hiyo huduma kama anaweza akawa labda anahitaji kufungwa, tunaita POP, nadhani kitu ambacho kinajulikana, ili aweze kukaa sawa. Baada ya hapo madaktari bingwa humpitia na kumuona na kutoa ruhusa kwamba mgonjwa huyu yuko sawa. Na wale ambao operation huwa mara nyingi wanawekewa plan ya operation. Kwa hiyo siku za operation huwa mara nyingi operation ziko aina mbili. Kuna operation tunasema za dharura na zile zisizo za dharura. Ya dharura mara nyingi mtu amegongwa, ameumia, amevunja mguu. Kwa hiyo huyu atahitajika kwenda kufanyiwa operation mara moja. Lakini zile zisizo za dharura, aliumia labda tuseme alikuwa yuko Morogoro au Kibaha, baada ya kuwa kule Kibaha akapata matibabu ya awali. Kwa hiyo atapokuja hapa kliniki tutamwangalia mgonjwa huyu na tutampanga kwenye listi, kwa hiyo ili tuweze kumfanyia operation. Na mara nyingi operation hizo zinafanyika siku ya Jumatatu, Jumatano na Alhamisi. Kwa hiyo kwa kifupi, kwenye hii idara kuna mambo mengi. Ukija kwenye upande wa kliniki, wagonjwa tunaoona ni wengi sana. Tofauti na ile niliyosema ya masaa 24. Ugonjwa wa kliniki hapa tunapata wengi, watu wana changamoto nyingi sana za mifupa, watoto kwa watu wazima, ambao ni wakina mama pamoja na wakina baba, lakini asilimia kubwa zaidi ni upande wa wakina baba na wakina mama ambao ni watu wazima ambao tunasema wenye umri kuanzia miaka 38 na kuendelea juu. Kwa mfano tukiangalia hapa kwa upande wa kliniki kutokea mwezi Julai mpaka Disemba, Julai ya mwaka 2024 mpaka Disemba ya 2024 tumekuwa na wagonjwa wa kliniki wale watu wazima ambao ni watu wazima jumla ya 4138. Hiyo ndio idadi yao. Na changamoto kubwa inayosababishwa haswa, kwanza kuna kisababishi na kile tunaita sio kisababishi kwa sababu tu kutokana na umri. Kisababishi ni kipi? Kwanza kuna maradhi. Wagonjwa wetu wengi tunakuta wana sukari na pressure, maradhi ya moyo. Sukari kama tunavyojua pia ni mojawapo inayosababisha mifupa kuwa na changamoto. Na huo umri ukiangalia miaka 38 ndipo watu wengi wanakuwa na maradhi ya namna hiyo.
Kingine ni pamoja ni aina labda ya maisha, kazi tunazozifanya na maisha yetu, tunasema labda namna tunavyokula, kazi haswa kwa wale kazi ngumu sana kwa umri huo, haswa wanashindwa kuweza, viungo vyao vya mifupa vinashindwa kushikilia, haswa nikisema kwa wale mafundi ujenzi, tunasema wale mafundi gereji, kuna wakina mama mafundi cherehani, anakaa kwenye cherehani kwenye muda mrefu, kwa hiyo anakuja anaumwa kiuno. Masekretari wanaokaa ofisini kwa muda mrefu, nakuta kuanzia asubuhi amekaa tu, na maana anapokuwa amekaa anakuwa anakandamiza zile pingili za kwenye mgongo. Kwa hiyo mara nyingi mwisho wa siku inamletea matatizo ya nini? Ya kiuno. Madereva wa safari ndefu, tena hawa mara nyingi wale madereva wanapata changamoto kiuno, lakini mwisho wa siku kiuno kinapokandamizwa wanakandamiza na ile nevu ina mshipa tunaita mfumo wa ufahamu wa uti wa mgongo, ambapo husababisha mikono eza shingo, wanapata maumivu ya shingo. Kwa hiyo wanapata ganzi kwenye mikono, saa ingine na kwenye miguu. Hata wao hupata wasiwasi na kujihusisha. Wengine wao huzani labda wamehusika kwenye hizi mila potofu kwamba amefanyiwa jambo baya asiweze kuendesha nini yale magari. Wote hawa wanakuja, hawa ambao ni zaidi ya 4338. Lakini chakula ndio kama tunavyosema upande uzito kupitiliza kiasi, tunaita obesity. Kwa hiyo hiyo nao inasababisha. Kwa uzito ukiwa mkubwa, jointi zinapata changamoto hasa za kwenye magoti, kwenye nyonga, zinakuwa zinakandamizwa. Kwa hiyo sasa zikikandamizwa, wanapotembea anapata maumivu. Yeah, na kwa watoto tunasema sasa kuna yale maradhi mengine ambayo ni ya kawaida, yapo yametokana na mambo ya mifupa, maradhi ya damu, maradhi kutokana na mtu kuugua sana au ndio hivyo kazaliwa. Watoto wanazaliwa na ile miguu ambayo tunasema haina uvungu au matege. Kwa hiyo hayo ni maradhi mengine ambayo ni tofauti. Kuna hii wanaita kwenye, sijazungumzia kama ile tunasema wana wengi mjini sasa hivi wengi wanafahamu, wanasema kwamba uric acid imepanda, gout. Uric acid kupanda ndio kama hivyo vyakula nilivyosema, hasa upande kwanza uzito uliopitiliza kupita kiasi, lakini pia na mfumo ulaji wa vyakula, haswa samaki hawa wa baharini kama tulivyosema, wenyewe wanaita seafood au upande wa nani wa nyama ya ng'ombe, hizi red meat, nyama zote ambazo ni nyekundu zina kitu wanaita purine. Hiyo purine ndio inasababisha, lakini kuna mimea imesemekana ina purine pia, hasa marage makavu na zipo fununu ndogo ndogo, maharage makavu, matembele na majani ya kunde. Lakini kwa mfano mchicha, cabbage na spinach, hizo zimekuwa kidogo hazina changamoto. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo haswa vinavyosababisha maradhi ya mifupa. Japo maradhi ya mifupa yanashikana na magonjwa ya upande idara zingine. Kwa hiyo tunaungana hapa, tunawaona, wanaweza kutuletea wale wagonjwa pia tunawaona, tunawasaidia.